Jinsi party leader, daktari, youth leader, party leader alisema kwamba labda Orengo kuwe party leader ya miti na party leader ya ndege.
Hapo.
Hiyo tunakubali. Mimi naheshimu His Excellency Governor James Bob Orengo. But Orengo anaweza kuwa party leader ya miti na ndege. But si party leader ya wanadamu ambao wanatoka Luo Nyanza.
Mwambie.
ODM chama ni moja, kiongozi ni moja. His Excellency Daktari Youth Leader James Oburu
Odinga.
Huyu ndio kiongozi wetu.
Hapo.
Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi ambaye anasema kwamba tunatafuta power. Huyo ndio kiongozi wetu.
Anajua chenye anataka.
My friend, Daktari Oburu Odinga anajua kenye anatafuta. Mheshimiwa Oburu Odinga party leader anajua ni nini anafaa kufanya. Oburu Odinga hana njaa ya kuchukua kura Mjaluo kuhusia Gachagua.
Yes.
My friend, hana njaa. Oburu Odinga hana njaa ya kuchukua kura Mjaluo kuenda kupelekea Gachagua. Yaani Mjaluo ako kwa serikali then anataka kuondolewa ndio Gachagua ajipange 2032. Ati, my friend.
Haiwezekani.
Bwana, yaani mnataka kufanyia Gachagua maandamano?
Hapana.
Ah, mnataka kufanyia Gachagua maandamano?
Hakuna.
Ndio Orengo achukue pesa ya Gachagua.
Hakuna.
Bwana, nataka kusema hivi Mheshimiwa Governor wa Siaya. Your Excellency Governor. Sisi tunakuheshimu kabisa. But ODM Luo Nyanza party leader ni moja. Daktari mtoto ambaye hana baba yake na mama yake ni yatima, Oburu Odinga. Huyu ndio kiongozi wetu. Wewe tumekubali Mheshimiwa Gavana kula pesa watu wa Mlima Kenya. Hakuna mtu atakuuliza gavana. Sunguka Luo Nyanza, sunguka kila mahali. Sunguka. We kula pesa ndugu yangu, kula. Hatuna shida na wewe Mheshimiwa Gavana. But tutakuuliza 2027, simama kwa maendeleo yenye mmefanya Siaya.
Yes.
Hapo tunakungoja wewe gavana.
Alikuwa anapeana changa.
2020, 2028 tutakuuliza pia. Sasa umeenda nyumbani. Hebu tuambie legacy ambayo umeacha. Legacy gani?
Changa.
Mheshimiwa Gavana, sio mimi, ni wananchi. Mheshimiwa Gavana, sisi tunakuuliza kwamba wewe kama gavana wetu wa Siaya, 8.8 million billion pesa ya Siaya billion umepeleka wapi?
Changa. Changa.
Mheshimiwa Gavana, sisi hatuna vita na wewe, but tunakuambia.